Parachichi ni miongoni mwa matunda yenye ladha nzuri na ni maarufu sana hususan hapa Tanzania. Kutokana na utamu na wingi wake wa mafuta, unaweza kuzani si tunda zuri kiafya, hasa kwa kuwa halina ladha nzuri ya sukari, lakini ukweli tunda hilo ni msaada mkubwa sana kiafya. Tafiti mbalimbali zimeweza kuonesha kuwa watu wenye mazoea ya kula tunda hilo kwa wingi huwa na afya njema na uzito unaokubalika kiafya. Tunda hilo lenye mafuta mengi, wingi huo unasaidia kupunguza hatari ya mtu kupatwa na kiharusi pamoja na ugonjwa wa moyo. Miongoni mwa faida za parachichi ni pamoja na kudhibiti shinikizo la damu, kiwango cha cholesterol, kudhibiti ugonjwa wa kisukari, kupunguza maumivu ya viungo na magonjwa ya kuvimba pamoja na kuimarisha uwezo wa kuona vizuri.
Kushusha.
Faida nyingine ni pamoja na kuimarisha mifupa ya mwili, kuimarisha usagaji wa chakula tumboni, lakini pia parachichi ni moja ya matunda ambayo hufaa zaidi kuliwa na wajawazito. Aidha, tunda la parachichi lina virutubisho vya aina mbalimbali ambavyo ni pamoja na vitamini C, vitamini B6, vitamini A, vitamini K pamoja na madini ya kopa na potassium. Mbali na tunda la parachichi kuwa tiba, pia hata majani ya mparachichi ni tiba kwa magonjwa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vitatizo vya madonda ya mdomoni na kuimarisha meno na kupunguza maumivu ya meno. Majani yake yanapochemshwa na kunywewa kama chai na mtu huweza kumsaidia kuondoa matatizo mbalimbali ya mwili kama vile hali ya uchovu, udhaifu, kuumwa kichwa, koo, tumbo, mapafu na uvimbe. Vilevile majani ya mparachichi yana nafasi ya kuweza kumsaidia mwanamke ambaye hupata maumivu wakati wa kipindi cha hedhi. Ili yatumike katika tatizo hili, mhusika atalazimika kupata majani 6 ya mparachichi na kuyachemsha kwenye maji ya lita 1 na kuyaacha yaweze kupoa kabla ya kuanza kuyanywa. Majani ya mparachichi pia huweza kusaidia kutibu majeraha. Ili kufanikiwa katika hili, unapaswa kusaga majani hayo, kisha mhusika atahitajika kutumia unga huo wa majani ya mparachichi kwa kuweka sehemu yenye jeraha kila siku kutwa mara 3 mpaka pale atakapopona. Majani ya mti wa mparachichi pia huweza kuimarisha kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali na kumwepusha mhusika kukumbwa na vimelea vya magonjwa. Pia mbegu ya tunda la mparachichi nayo huweza kuwasaidia wale wenye shida ya kupata maumivu na kukwama kwa haja ndogo, yaani mkojo. Ili mbegu hiyo ya mparachichi iwe tiba ya tatizo hilo, ni lazima kwanza isagwe hadi iwe unga kabisa na kisha iweze kukaangwa kidogo. Baada ya zoezi hilo kukamilika, mhusika ama mgonjwa atakuwa akitumia unga huo kuchanga kwa maji ya moto kisha kunywa. Sanjari na faida hizo, bado parachichi linaendelea kuonekana na umuhimu kwa maisha ya watu, kwani huweza kusaidia kwenye masuala ya urembo, hususa urembo wa ngozi pamoja na kukuza nywele na kuzifanya kukua vizuri bila kukatika. Mbali na hayo, tunda hilo ni muhimu kwa watoto pia, kwani huweza kumsaidia mtoto kuwa na ngozi nzuri na kukua vizuri huku wakiwa na afya iliyo bora. Miongoni mwa faida za parachichi kwa watoto ni pamoja na kumpatia vitamini nyingi pamoja na madini, na miongoni mwa vitamini hizo ni pamoja na vitamini C, vitamini A, vitamini E na vitamini B6 pamoja na madini kama vile calcium, madini ya chuma, magnesium, potassium, zinc, phosphorus, sodium, ambayo yote hayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya afya ya mtoto. Aidha, Matumizi ya tunda la parachichi kwa mtoto huweza kumsaidia sana kuboresha afya ya macho na akili ya mtoto. Pia matumizi ya mparachichi huweza kusaidia kuimarisha mmeng'enyo wa chakula kwa mtoto na hivyo humwepusha dhidi ya matatizo ya kukosa choo. Lakini pia huweza kusaidia kuondoshwa maumivu madogo madogo ya tumbo, na ili kupata faida zaidi ni nzuri akapata juisi yake. Matumizi ya mara kwa mara ya mparachichi husaidia kulinda afya ya ini kwa watoto na hivyo kumwepusha na dhidi ya magonjwa ya ini pamoja na moyo. Kwa wajasiriamali wote wale ambao wanahitaji mafanikio na wanaohitaji kumiliki viwanda, kwa sasa jipatie kitabu cha Ujasiriamali na Mafanikio. Kitabu hiki kina masomo zaidi ya 14 na namna mbalimbali juu ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Jipatie kitabu hiki sasa. Masomo yaliyomo mojawapo ni utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani ikiwemo sabuni za miche, sabuni za vipande pamoja na chaki na masomo mengine mbalimbali. Wasiliana nasi kwa WhatsApp namba ili uweze kujipatia kitabu hiki ambayo ni 0768852151. Wasiliana nasi sasa.